Mtume swalla sallam alielezea masala ya kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kuna mbadui mmoja alimwambia Mtume swalla sallam, kwani ni nani mwenye kutufanyia hesabu? Akamwambia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akanena mmeupanchi. Umeupanchi vipi? Akasema akinihisabu mimi kwa makosa yangu, na mimi nitamuhisabu yeye kwa ukarimu wake, na ukarimu wake ushinda makosa yangu. Subhanallah. Angalia namna gani walivyokuwa wakimtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mja hatakiwi, la taqnatu min rahmatillah. Jamanini, hii ni aya ukiisoma wallahi zimbimbi hukusimama. Yani Mwenyezi Mungu azungumza na sisi, azungumza na watu aina gani? Mfano wangu mimi asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi nyinyi ambaye kwamba hamuna dhambi ila mmeifanya, wewe ambaye kwamba wajiona kila aina ya makosa umeyafanya, mimi kama Mola wako nakwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, sababu hayo yafanyayo yote hayanidhuru mimi, ya kudhuru wewe tu, mimi njoo nitakusamehe. Mwanadamu ukimtia dole hukwambia lakini umenirudisha nyuma sana, umeniumiza sana, umenitia damage sana, lakini Mwenyezi Mungu akwambia hayakunidhuru mimi. Angalia asemaje katika hadithi al-Qudsi, lau waja wote walioko duniani wakaamua hataki kufanya ibada, wafanye maasi tu, hawapunguzi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu chochote. Viumbe wote wakorofi, hakuna hata mmoja afanya mema. Je, ufalme wa Mwenyezi Mungu utapungua? Ma Mungu miskini ameshindwa sasa ba. La, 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 la. Sababu ibada zetu hazimzidishi ufalume na ukorofi wetu haumpunguzii katika ufalume wake. Ibada zetu zatuzidishia sisi kuwa wazuri kwa Mola wetu, na makosa yetu yatufanya sisi tuwe mbaya kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juu ya ubaya tuufanyayo Mwenyezi Mungu bado anatulalamikia, anatutarajia kama ananufaika na wema wetu. Uliofanya makosa rudi kwangu, mimi nitakubali. Tena subhanallah, mwanadamu akikusamehe hukwambia usifanye tena, umenikosea sana, mimi nimekusamehe, lakini wewe sasa angalia shughuli yako. Mwenyezi Mungu ukimkosea hukwambia nimekusamehe na nimekupa na zawadi yulaki. Fa ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasana. Hakuna hata tajiri mmoja umwambia bwana nisamehe, kweli nilipitikiwa pale nikakutia dole ile 100,000, akakwambia basi madamu naomba msamaha na milioni ziada. Kwambia fanya bidii ulipe hata kidogo dogo. Mwenyezi Mungu si nilipa, si yale si ni makosa, mimi nimebadilisha, nimeconvert dhambi zimekuwa nini? Thawabu. Subhanallah, jamani, utapata Mungu mzuri kama huyu, Mungu mkarimu kama huyu, Mola mtukufu kama huyu? Kwa nini wewe uwe mbali na yeye?